Habari mtazamaji wa APC TV, karibu katika makala fupi inayohusu makabila ndani ya nchi ya Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Lea Steven na msimulizi ni mimi Tumaini Munisi. Je, unafahamu kabila linaloogopa kifo? Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati ya makala hii. Wadigo ni moja ya makabila yanayopatikana nchini Tanzania. Kabila hili linapatikana kanda ya kaskazini mashariki mwa mkoa wa Tanga. Kabila hili linathamini na kutunza sana mila na desturi zao. Historia inasema jina la Wadigo limetokana na jina la mtu mmoja ambaye alifahamika kama Digo au Dibwa. Na inasimuliwa kuwa mtu huyo alikuwa maarufu sana, hata siku aliyokufa watu waliamua kuita eneo hilo Mdigo, na hivyo wageni na watu wa eneo lile walitambua eneo lile kama Mdigo, na watu wa maeneo yale walitambulika kama Wadigo, wakimaanisha yule mtu maarufu. Hivyo ndivyo jina lilivyokuwa, na watu wa eneo hilo nao wakawa wanajitambulisha kwa jina la Wadigo. Katika karne ya 20, Wadigo walikuwa na desturi za kipekee tofauti na wakazi wengine wa Tanga. Walijenga nyumba zao zenye umbo la duara, zilikuwa kubwa kwa wastani. Zilijengwa kwa miti na udongo na kuezekwa kwa nyasi. Nyumba hizi za asili zilifahamika kwa jina la Msonge. Nyumba hiyo ilikuwa na vyumba viwili na sebule. Ukifika Tanzania basi fika mkoa wa Tanga ukajionee kabila hili lenye upekee sana katika nchi ya Tanzania. Mwandaaji wa makala hii fupi ni Lea Steven na msimulizi ni mimi Tumaini Munisi. Nikutakie siku njema.